Ya shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa pekee napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu aliyetupa kibali cha kuiona siku ya leo na wakati kama huu. Pia napenda kukushukuru wewe ambaye unafuatilia vipindi vyetu kwa kadri Roho Mtakatifu anavyotupa mafunuo yake tunapoweka katika chaneli hii ya Kuhani Samuel Yosia TZ. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Leo nimekuja na ndoto 10 ambazo zimekuwa zikiwatesa watu wengi na hawaelewi maana yao au hawajui tafasiri ya hizi ndoto. Hasa kupitia ndoto hizi pale ambapo utaziota, nimekuletea maana yake. Kama uliwahi kuota haujawahi zishughulikia, au kama utakuja kuota, inatakiwa uzijue ndoto hizi, kwa sababu ukidharau ndoto, huwa naongea kila siku, unapodharau ndoto unadharau maisha yako mwenyewe. Unapodharau ndoto mbaya unadharau mashambulizi yako mwenyewe, au unapoota ndoto nzuri na kwa kushindwa kuomba, manake unajipotezea baraka zako wewe mwenyewe. Sasa kuna hizi ndoto 10 ambazo kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu ambazo nimezipata. Tutaenda kujifunza ndoto hizi. Kama uliwahi ota hizi ndoto au kama utakuja uote hizi ndoto, ni lazima uelewe zina maana gani, zinasema nini, kwa majira yapi na kwa nyakati zipi. Kwa hiyo ninaomba fuatana nami kwa wakati huu ninapoenda kutoa tafasiri ya hizi ndoto. Lakini kabla yote ni muhimu pale ambapo tutaanza na Mungu kwa maombi, na Mungu akubariki. Tuombe. Bwana mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu unayetawala, Mungu unayemiliki, Yesu Kristo wa Nazareth. Sante kwa uaminifu wako, sante kwa nguvu zako, sante Bwana kwa kutupa kibali. Tazama Mfalme, tunaenda kuingia katika somo la ndoto. Ninaomba Mfalme ukanitangulie, ukaniongoze kama vile ulivyonipa tafsiri ya ndoto 10. Ninaomba Mtakatifu, yoyote ambaye atazisikiliza ndoto hizi, kama amefungwa malango ya ndoto na mizimu, kama amefungwa malango ya ndoto na nguvu za kichawi, nguvu za kiganga, nguvu za watesi wake, Bwana ninaomba kupitia ndoto hizi haki zao zikarudi, baraka zao zikarudi, ushindi wao na mafanikio yao yakarudi. Ninafunga kila roho za upofu wa fikra katika nafsi zao kwa damu yako Yesu, amen. Ya Mungu akubariki sana mpendo unayenifuatilia mahali popote pale. Ninayezungumza nawe ni Kuhani Samuel Benson Yosia. Niko na furaha kubwa sana leo nimeweza kupata neema hii na kibali hichi cha kuweza kuzungumza na wewe siku hii ya leo. Hakika Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Tunamtukuza, tunamwabudu, tunamwazimisha yeye peke yake. Sasa hizi ni ndoto ambazo utakapoziota ndoto hizi na utakapoziota ni muhimu ukazishughulikia. Ndoto ya kwanza nitaenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Muda tulionao ni mfupi sana, hata maandiko yanasema muwe watu wa kuukomboa wakati. Ndoto ya kwanza ni pale ambapo ukaota ndoto unajikojorea. Unapolala usiku ukaota ndoto unajikojorea, yani wewe umelala ghafla unashangaa, mbona ndotoni usingizini nimeota ndoto najikojolea. Sasa tafsiri ya kuota ndoto najikojolea maana yake ni alama ya unajisi. Pale ambapo unalala unaota ndoto unajikojolea, maana yake ni alama ya unajisi au uchafu. Maana yake ni alama ya kwamba mwili wako au nafsi yako au roho yako haina kinga, haina kustahimili. Manake adui akitaka alete magonjwa kwako yatapita, akitaka alete mavamizi kwako yatapita, akitaka alete mabaya kwako yatapita. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapewa taarifa, ulinzi wa Mungu hauko upande wako, ni alama ya unajisi. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiona unajikojolea, mpendwa, usidharau ndoto hiyo, manake Mungu kuna jambo anasema na wewe, au Mungu kuna jambo anazungumza na wewe. Sasa utakapoota ndoto ya namna hiyo, hebu usidharau, kwa sababu ni alama ya kwamba unajisi, manake ulinzi wa Mungu haupo kwako. Watu wengi walipoota ndoto ya namna hii wakajikuta magonjwa yanawaandama, wakajikuta mateso yanawaandama, lakini chanzo ni pale ambapo waliota ndoto wanajikojolea. Ukiota ndoto unajikojolea, mpendo wangu, elewa kabisa ni alama ya kupatwa na unajisi, au ni alama ya kupatwa na uchafu, Sasa inatakiwa ukiota ndoto ya namna hiyo usimame kwenye maombi, uishughulikie ndoto hiyo, kwa sababu utakapoidharau ghafla utashangaa magonjwa yataanza kukutesa, mateso mbalimbali ya watesaji na watesi yatakutesa na yatakupata. Kwa sababu gani? Taarifa uliyopewa ni kwamba ulinzi hauko upande wako, unajisi uko upande wako. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, my friend, hakikisha unaishughulikia mapema sana, kwa sababu ukiota ndoto unajikojolea ni alama ya kupatwa na unajisi. Lakini pia ndoto nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto umevaa nguo za dini nyingine, au wewe ni Mkristo umeokoka, ukaota ndoto umevaa nguo za dini nyingine na ni mtumishi, unahudhuria kanisani, unahudhuria ibada za katikati ya wiki, ibada za Sabato, za Jumapili, lakini ukashangaa ghafla umevaa nguo za dini nyingine. Sasa ndoto ya namna hiyo, ukiota ndoto umevaa nguo za imani nyingine au za dini nyingine, tafsiri yake ni kwamba unapewa taarifa kwamba roho ya ukengeufu imeingia ndani yako. Roho ya ukengeufu imeingia ndani yako. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo umevaa nguo za dini nyingine, my friend, hebu usidharau ndoto hiyo. Ukiota ndoto ya namna hiyo, maana yake unapewa taarifa kwamba muda sio mrefu roho ya ukengeufu itaambatana nayo. Kama ulikuwa ni mtu unapenda maombi, ulikuwa ni mfungaji sana, unahudhuria maombi na ibada, lakini ghafla ukashangaa umevaa nguo za dini nyingine, maanake unapewa taarifa kwamba roho ya ukengeufu imeingia ndani yako, roho ya uasi imeingia ndani yako. Kwa hiyo ndoto za namna hiyo, my friend, hakikisha unazishughulikia mapema. Wapo watu walikuwa ni waombaji wazuri, wapo watu walikuwa wanampenda Mungu, lakini ghafla walipoota hizi ndoto wakajikuta tu kiu ya kuja kanisani imepotea, wakajikuta tu kiu ya kupenda ibada imepotea, wakajikuta tu ghafla ule moyo wa kumtafuta Mungu, wa kumpenda Mungu, wa kumheshimu Mungu, wakajikuta umepotea. Lakini chanzo ni pale ambapo waliota ndoto wamevaa nguo za dini nyingine au nguo za imani nyingine. Kwa hiyo ndoto za namna hiyo, my friend, huwa hatuzidharau. Ndoto za namna hiyo, my friend, huwa hatuzipuuzii, kwa sababu ukiota ndoto hiyo, maana yake elewa kabisa unatolewa katika wingu la Mungu. Mapenzi ya Yesu Kristo ndani yako yatapotea. Moyo wa kumpenda Mungu, wa kupenda ibada utapotea. Utaanza kushangaa ndani yako, kama ni siku za ibada utaanza kushangaa unalazimishwa, au ule utayari wa kuja kanisani, wa kwenda kwenye nyumba za ibada, utashangaa upo. Lakini tatizo ni nini? Tatizo ni pale ambapo uliota ndoto hii kwamba umevaa nguo za dhehebu au imani nyingine na ukadharau au ukapuuza. Maanake Mungu anakuonyesha kwamba kuna mabaya ambayo maadui wanakuandalia au wanakupangia. Lakini mpendwa, tunapoendelea na tafsiri ya hizi ndoto, ukiangalia hapo chini ya video hii kuna maandishi yameandikwa subscribe. Yameandikwa subscribe, hautapungukiwa na jambo lolote utakapobonyeza hiyo alama ya subscribe hapo chini. Ni vyema ukasubscribe channel yetu hii kwa sababu ya kuendelea kupata masomo mbalimbali ambayo yanatolewa, tafasiri ya ndoto na huduma za kiroho katika channel hii ya Kuhani Samuel Yosia TZ. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii, my friend, elewa kabisa unapewa taarifa kwamba ndani yako kuna roho ya ukengeufu imeingia ndani yako. Lakini pia nitoe faida nyingine ya hii ndoto pale ambapo ukalala ukaota ndoto kwamba ukamuona ndugu yako au ukamuona rafiki yako au ukamuona mme wako au mke wako, ghafla from nowhere tu amevaa nguo ya namna hiyo, nguo za dini nyingine. Maana yake unapewa taarifa roho ya ukengeufu imeingia ndani yake. Kama alikuwa anakupenda kwa dhati au kama alikuwa anakuheshimu sana, kama alikuwa anakupa kipaumbele, anakupa nafasi ya mume, anakupa nafasi ya mke, lakini ghafla from nowhere tu ukashangaa ukamuota amevaa nguo za dini nyingine. Maana yake unapewa taarifa kwamba roho ya uasi na ukengeufu imeingia ndani yake. Kwa hiyo utaanza kushangaa amebadilika. Kama alikuwepo anakupenda, anakujali, anakuthamini, from nowhere tu utashangaa anakuchukia, from nowhere tu utashangaa anakudharau, from nowhere tu utashangaa Anakuona huna thamani. Manake ni kwamba unapewa taarifa roho ya ukengeufu imemvamia au imeingia ndani yake. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiwa umeota wewe kama wewe, manake unapewa taarifa kuna ukengeufu wa kiimani ambao umeingia ndani yako. Lakini pia ukiota ndoto ukimwotea ndugu au rafiki au mpendwa, mtu yote ambaye upo naye karibu, iwe kikazi, iwe kihuduma, iwe kibiashara, iwe kiajira, iwe ni bosi, ukamwotea amevaa nguo za dini nyingine, maanake unapewa taarifa roho ya ukengeufu, roho ya uasi imemuingia au imemvamia. Sasa ndoto hizi mbili huwa zina maana moja. Ngoja nitoe na hii tafsiri nyingine kabla sijaendelea na kipengele chingine. Ndoto nyingine ni pale ambapo ukalala ukaota ndoto ukamuona, tunasema ndugu yako, au ukamuona rafiki yako, au ukamuona mume wako au mke wako ana macho mekundu. Ghafla from nowhere tu ukashangaa macho yake yamekuwa ni mekundu, unamuuliza mbona macho yako yamekuwa mekundu? Sasa ukiota ndoto ukiona ndugu yako au rafiki yako au ni mume wako au ni mpenzi wako, mpo kwenye mahusiano, mmepanga muoane, ghafla ukashangaa na macho mekundu, elewa kabisa kwamba hapo hakuna ndoa. Roho ya uasi na ukengeufu imesha muingia au imeshamvamia. Hasa ndoto za namna hii ukishaota au ukimuona au ukimuotea amevaa nguo nyekundu au amevaa tunasema ana macho mekundu, ni roho ya uasi, roho ya ukengeufu. Hasa waga ninasema kila siku ndoto mbili au tatu zinaweza zikawa na maana moja au tafasiri moja, lakini itategemea hizo ndoto umeota ni za namna gani. Kwa hiyo ukiota ndoto mtu amevaa nguo za dini nyingine, ni roho ya uasi au roho ya ukengeufu. Au ukiota ndoto ukiona mtu ana macho mekundu, pia ni roho ya uasi, ni roho ya ukengeufu. Kwa hiyo ni muhimu ukazingatia hayo, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Lakini pia kuota ndoto umevaa nguo za zamani, kuota ndoto umevaa nguo za zamani zilizochanika. Pale ambapo unalala usiku unaota ndoto umevaa nguo za zamani ambazo zimechanika, pia huwa ina maana yake au huwa ina tafasiri zake. Kuota ndoto umevaa nguo za zamani maana yake ni kwamba tunasema ni kwamba tunazungumza kwamba ni roho ya kurudishwa nyuma. Ukiota ndoto umevaa nguo za zamani au ukiota ndoto umevaa nguo ambazo zimechakaa, nguo ambazo zimechanika, ni alama kwamba roho ya kurudishwa nyuma inakufuatilia. Ukiota ndoto ya namna hiyo, my friend, kama wewe ni mwekezaji, kama wewe ni mtu mwenye biashara zako, una maisha yako mazuri, una biashara zako nzuri, una magari yako, una utajiri wako, una ajira zako, lakini ghafla ukaota ndoto umevaa nguo ambazo zimechanika au nguo ambazo zimechakaa, haina maana nzuri kwako. Maana yake unapewa taarifa kwamba roho ya kurudishwa nyuma imekuja kwenye himaya yako. Roho ya kurudishwa nyuma inakufuatilia. Sasa ukiota ndoto za namna hii, my friend, hebu usizidharau. Unapoota ndoto za namna hiyo usizidharau wala kuzipuuzia, kwa sababu unapopuuza ndoto za namna hiyo, maanake unapuuza taarifa ya kimungu inayokuja itakayoleta taarifa kwa habari ya maisha yako, itakayoleta taarifa kwa habari ya maendeleo yako. Kwa hiyo ukiota ndoto kwamba umevaa nguo za zamani au ukiota ndoto kwamba umevaa nguo za kale, my friend, ndoto za namna hiyo usizidharau wala usizipuuzie, manake ni taarifa ya kimungu inakuja kwako, au Mungu anaongea na wewe kwa habari ya kurudishwa nyuma. Wapo watu waliota ndoto ya namna hiyo, waliota tu ndoto kwamba wamevaa nguo zilizochanika, wamevaa nguo za zamani, wamevaa nguo ambazo hazina hadhi, hazipendezi, na wakaona ni hali ya kawaida. Kumbe ulimwengu wa roho ni roho ya kuchakaa, ni roho ya kurudishwa nyuma, au ni roho ya uharibifu ambayo adui ameipanda kwao. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, my friend, hebu hakikisha unaishughulikia mapema kukataa roho ya kurudishwa nyuma. Nakwambia kweli, utakapodharau ndoto hii, from nowhere tu utaanza kuona mambo yako yanaharibika. From nowhere tu utaanza kuona mambo yako hayaendi kama vile ambavyo unayapangilia, au kama vile ambavyo unakusudia, au kama vile ambavyo unataka yaende. Chanzo ni nini? Chanzo ni pale ambapo Mungu alikuletea ndoto, Uliota ndoto kwamba tunasema uliota ndoto kwamba umevaa nguo za kale, nguo za zamani, ukaona ni kawaida. Hasa Mungu akakupa taarifa ulipodharau, mabaya yakakupata. Kwa hiyo unapoota ndoto za namna hiyo, hakikisha unazishughulikia mapema sana. Lakini jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe, hautapungukiwa chochote utakapo subscribe video yetu hii au channel yetu hii. Ni baraka pia unakuwa unajisogeza katika madhabahu ili kuendelea kupata notification zote ambazo zinatoka katika chaneli yetu hii. Lakini pia kama ninavyosema, ndoto moja inakuwa ina maana mbili. Nisikilize. Ndoto za mavazi zina maana tofauti tofauti. Sasa nimeona nitoe hii moja. Ukiota ndoto umevaa nguo ambazo zimechanika, lakini sisemi kwamba ukiota ndoto umevaa nguo kwamba ndo inaashiria kurudishwa nyuma. Hapana, ndoto zina maana tofauti. Lakini pia ndoto ya mavazi, mavazi huashiria tabia ya mtu. Nitakuja na ndoto ya mavazi inayozungumzia tabia. Utajijueje wewe una tabia nzuri au una tabia mbaya? Utajijueje wewe una tabia ya kusaidia watu au hauna tabia ya kusaidia watu? Hasa kuna ndoto ambazo za mavazi. Ukiota ndoto za mavazi fulani, elewa kabisa Mungu anakuonyesha tabia yako ni fulani, au una baraka fulani, au roho ya umaskini inakujiria kwa maana fulani. Sasa nitaandaa hilo somo kwa muongozo wa Roho Mtakatifu pale ambapo ataniongoza kulitoa hili somo la ndoto za mavazi. Hasa utajiangalia wewe uliotaga ndoto gani za mavazi, au umeota ndoto gani ya mavazi, au utakuja uote ndoto gani za mavazi, kwa sababu huwa ninaongea kila siku hapa kwamba ndoto huwa zinakuja kwa nyakati tatu. Mungu anaweza akasema nawe kwa habari ya ndoto wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ule ambao unakuja. Lakini zote ni tafasiri za ndoto ambazo Mungu anasema na watoto wake, au Mungu anasema na watu wake. Lakini pia ninaendelea na somo letu la ndoto kwa mujibu wa Roho Mtakatifu vile ambavyo amenipa. Nadhani hichi kipengele cha nguo nimeshaelezea kwamba ukiota ndoto umevaa nguo zilizochakaa ni roho ya kurudishwa nyuma, au mtu unaweza ukaota ndoto tunasema kwamba umelala umeota ndoto umevaa nguo zilizochakaa, unarudi kijijini kwenu, au ukashangaa upo kijijini kwenu umevaa nguo ambazo zimechakaa, lakini upo mjini au upo nje ya nchi, upo kwenye mataifa mengine unatafuta maisha, lakini ukaota ndoto umerudi nyumbani kwenu umevaa nguo zilizochakaa, au mbali tu na nguo zilizochakaa ukashangaa upo nyumbani kwenu unalima, unapalilia, unaishi maisha ya kale ya kule ambako umetokea. Zote hizi ni tafsiri moja, kama nilivyokuambia, ndoto mbili zinaweza zikawa na maana moja. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo my friend, kwamba umevaa nguo ambazo zimechakaa au umeota ndoto upo kijijini kwenu, zote hizi ni roho za kurudishwa nyuma. Kwa hiyo unapoota ndoto za namna hii, hakikisha unazishughulikia mapema sana. Kwa hiyo ndoto nyingine tunasema kwamba kuota ndoto umevaa nguo ya shule ya msingi, au kuota ndoto umevaa nguo za shule za msingi. Sasa ukiota ndoto umevaa nguo za shule za msingi, maana yake ni kwamba ni roho pia ya kurudishwa nyuma. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ukiota ndoto umevaa nguo za shule ya msingi, ni roho ya kurudishwa nyuma. Maanake unapewa taarifa kwamba yapo mambo yako mengi ambayo yatarudi nyuma. Kama wewe ni mfanyabiashara au kuna watu wanashangaa wamesoma, wapo vyuo vikuu. Kuna vijana walinifuataga wakaniambia, kuhani, mimi nimesoma nipo chuo kikuu, lakini kwa namna ya ajabu nashangaa ninaota ndoto nipo shule ya msingi, nimevaa nguo za kitoto, ninasoma na sielewi tafasiri yake ni nini. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo my friend, kwamba unaona umevaa nguo za msingi au umevaa nguo za shule ya msingi na hauelewi nini maana yake au hauelewi nini tafsiri yake. Ukiota ndoto umevaa nguo za shule ya msingi au nguo za shule ya awali ambayo umesoma au uliwahi kusoma, hata kama hujawahi kusoma, lakini ghafla tu wewe ni mtu mkubwa, umeoa, umekua, umeolewa, Lakini from nowhere unaota ndoto umevaa nguo za shule ya msingi. Zote hizi maana yake ni moja, ni roho ya kurudishwa nyuma. Unapewa taarifa kwamba roho ya kurudishwa nyuma inakufuatilia. Hasa ndoto za namna hii unapoziota, hakikisha unazishughulikia mapema sana, kwa sababu unapodharau ndoto huwa ninaongea kwamba unayadharau maisha yako wewe mwenyewe au unadharau hatima yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuota ndoto umevaa shule ya msingi au unasoma shule za zamani, maanake tafsiri yake ni kwamba ni roho ya kurudishwa nyuma ambayo inakufuatilia. Hasa ukiota ndoto ya namna hiyo, maanake inatakiwa ushughulike mapema katika maombi. Kwa hiyo ndoto za namna hiyo hakikisha unazikataa na kuziharibu. Mwishoni wa hii video nitakupa maelekezo ya hizi ndoto zote na maombi ya kusimamia au njia ya kuzikataa hizi ndoto za hatari au hizi ndoto mbaya utakapoziota. Ni lazima uzishughulikie katika maombi. Kwa hiyo ndoto nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto unalia sana ndotoni. Kuota ndoto unashangaa, unalala unashangaa, unalia kwenye ndoto, unalia kiasi kwamba mpaka nguvu zako zinaisha, unalia kiasi kwamba unaona mpaka machozi yamekauka, unalia kiasi kwamba mpaka unaona nguvu zako zinaisha. Tafsiri yake ni nini? Unapoota ndoto unalia ndotoni ni alama ya kupata baraka. Unapoota ndoto unalia ndotoni ni alama ya ustawi. Manake Mungu anakuonyesha kwamba mbele yako kuna baraka. Nisikilize, huwa ninaongea kila siku kama umesubscribe katika channel yetu hii kwamba unaweza ukaota ndoto nzuri ukazani ni ndoto mbaya, au unaweza ukaota ndoto mbaya ukazani ni ndoto nzuri. Hasa kuna watu wakiota ndoto wanalia, wanasema bana, mimi na mambo mabaya yatanipata na nini. Hapana. Ukiota ndoto unalia ni alama ya kupata baraka. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 5 pale, Yesu anasema ili ninyi mnaolia sasa, kwa maana baadaye mtacheka. Kwa ukiota ndoto unalia kwenye ndoto, tafsiri yake ni kwamba Mungu anakuonyesha kwamba kuna baraka ambazo zinakuja, au kuna habari njema ambazo utazipokea, au kuna habari za ushindi au za maendeleo na maongezeko ambazo utazipata za kimungu. Kwa hiyo ukiota ndoto unalia, unalia sana mpaka nguvu zinaisha, mpaka machozi yanakauka, ni alama ya kupata baraka, ni alama ya kupata ustawi, ni alama ya kupata maendeleo na maongezeko. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo ukiota, hakikisha unasimama kwenye maombi kumwambia Mungu, baraka ulizoniandalia niko tayari kuzipokea. Lakini pia kuota ndoto unacheka ndotoni, pale ambapo unalala usiku unaota ndoto ghafla unacheka, unacheka mpaka nguvu zinaisha, unacheka mpaka mwili wako wenyewe unagalagala, yani unacheka kiasi kwamba nikicheka unashangaa kwa nini mimi nacheka ndotoni. Ukiota ndoto unacheka, my friend, sio alama nzuri. Maandiko yanasema heri ninyi mnao cheka, mnaolia sasa, kwa maana baadaye mnacheka, mtacheka. Lakini heri ninyi, ole wenu ninyi mnaocheka, kwa maana baadaye mtalia. Kwa hiyo ukiota ndoto kwamba ukiona unalia ndotoni, ukiota ndoto unalia ni alama ya kupata kicheko baadaye, lakini ukiota ndoto unacheka ni alama ya kupata taarifa mbaya, au ni alama ya kupata taarifa ambazo zitakusononesha au kukusikitisha. Ndoto za namna hiyo, my friend, hakikisha unazishughulikia mapema sana katika maombi, au hakikisha unasimama katika kuvunja roho za uovu ambazo maadui wamekupangia au mipango mibaya ambayo watesi wako wamekupangia. Kwa hiyo ndoto za namna hiyo hakikisha unazishughulikia mapema. Ukiota ndoto unacheka ni alama ya kupatwa na mabaya au mambo mabaya ambayo watesi wako wanaweza wakakuletea. Kwa hiyo wapo watu wengi waliotaga ndoto za namna hiyo wakashangaa ni kwa nini ndoto za namna hiyo mimi nimeota, mimi kwa nini, na wakashangaa mabaya yanawapata. Kwa hiyo ukiota ndoto za namna hiyo, my friend, hakikisha unazishughulikia mapema sana katika maombi. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto umeshika funguo. Unapolala usiku ukaota ndoto umeshika funguo nyingi, funguo mbalimbali. Sasa kuota ndoto umeshika funguo maana yake ni ishara ya kumiliki na kutawala. Pale ambapo unaota ndoto umeshika funguo, tafsiri yake ni kwamba Roho ya kumiliki na kutawala itaambatana na wewe. Pale ambapo unaota ndoto umeshika funguo, maanake ni alama ya kumiliki na kutawala. Hasa ukiota ndoto umeshika funguo, maanake Mungu anakuonyesha kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Yako mambo mengi makubwa na mazuri ambayo amekuandalia. Inatakiwa usimame katika maombi kumwomba Mungu ili roho ya kutawala iambatane na wewe. Yapo mambo mazuri na makubwa ambayo yatakufungukia siku za mbele. Ukiota ndoto umeshika funguo au umepewa funguo. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na ndani ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitakushinda. Tena Yesu akamwambia Petro, nami nitakupa wewe funguo za mamlaka. Lolote utakalolifunga mbinguni na duniani litafungwa, na lolote utakalolifungua mbinguni na duniani pia nalo litafunguliwa. Sasa unaona ni mafunguo, tafsiri yake ni mamlaka au roho ya kutawala. Ukiota ndoto umeshika funguo, maanake unapewa taarifa kwamba roho ya kumiliki, roho ya kutawala iko pamoja na wewe. Kwa hiyo ukiota ndoto za namna hiyo, my friend, hakikisha unazishughulikia mapema au unamuomba Mungu kwamba ile roho ya kutawala itaambatana. Kwa hiyo ukiota ndoto umeshika funguo, nakwambia kweli mambo yako mengi yataenda vizuri. Nakwambia kitu cha kweli, ukiota ndoto umeshika funguo, maanake kuna baraka ambazo utaenda kuzipata, kuna mafanikio ambayo utaenda kuyapata, kuna utajiri ambao utaenda kupata. Lakini pale ambapo umelala umeota ndoto umeshika funguo. Sasa ndoto nyingine tunasema kuota ndoto simu imezima chaji, maana yake nini? Pale ambapo unaota ndoto simu yako imezima chaji, unashangaa tu ghafla simu haina nguvu, simu haina moto, battery shut down wanasema wazungu. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba unapewa taarifa, tunasema ulimwengu wa roho, manake Mungu anakuonyesha kwamba nguvu zako za kiroho zimeisha, upako wa maombi umeisha, upako wa mafungo umeisha, upako wa kutoa mapepo umeisha, upako wa kuamuru vitu na kuumbika kwako, ule upako umeisha. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, na kama wewe ni mtumishi unanifuatilia, maana yake Mungu anakuonyesha uanze safari ya maombi, uanze safari ya mafungo. Maandiko yanasema mengine hayawezi kutoka isipokuwa kwa kufunga na kusali. Sasa ukiota ndoto simu yako imezima chaji, ingia kwenye maombi ya mfungo mpendwa. Ingia kwenye maombi ya mfungo. Au kashangaa umeshika simu unaona moto wake ni mdogo, maanake unapewa taarifa ulimwengu wa roho kwamba nguvu zako za kiroho zimepunguka. Nini natakiwa ufanye? Maanake natakiwa uanze maombi ya mifungo, ufunge na kuomba sana, kwa sababu roho zetu zinachajiwa na ibada za mafungo. Kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje. Mtu wa nje anastawi pale anapokula vizuri, anapokula chakula, anapokunywa maji kwa wakati, anapokula chakula kwa wakati, anapozingatia afya. Huyu mtu wa nje huwa anastawi. Lakini mtu wa ndani anastawi pale ambapo anaingia kwenye mafungo. Unapofunga na kuomba, unapotaabisha mwili, unapokaa na njaa masaa 24, unapokaa na njaa masaa 12, unapokaa na njaa siku 3, siku 40, manake mwili wako unakuwa unadhoofika, lakini roho yako inakuwa inapokea nguvu. Nisikilize. Unapoota ndoto simu yako imezima chaji, manake kama kuna maadui wanataka kushambulia, watakushambulia kwa sababu, tunasema watakushambulia kwa sababu ni kwamba nguvu zako za rohoni zimepunguka, au nguvu zako za rohoni nguvu. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hiyo kwamba ukaota ukaona kwamba tunasema ulimwengu wa roho ukaonyeshwa kwamba simu yako imezima chaji, maanake unapewa taarifa kwamba ulimwengu wa roho kuna mamlaka za kuzimu, hata zikitaka kuja kukushambulia zitakushambulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunasema kwamba adui akileta hayo mavamizi au hayo mashambulizi yatakupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndoto uliyoota ni kwamba nguvu zako za kiroho Zimeisha au nguvu zako za kiroho zimepunguka. Kwa hiyo ndoto za namna hiyo Mungu anakuonyesha uingie kwenye maombi ya mifungo, ufunge na kuomba ili Mungu alete baraka zake kwako. Lakini pia tunasema kwamba kuota ndoto unaogelea, pale ambapo umelala ukaota ndoto unaogelea, unaogelea kwenye mto, unaogelea kwenye bahari, unaogelea kwenye ziwa, au unaogelea sehemu ya maji mengi, ukaota ndoto unaogelea. Tafsiri yake ni nini? Hata kama hujui kuogelea, nisikilize. Kuna tofauti mkubwa sana ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili kuna vitu ambavyo hata kama hauwezi kuvifanya, lakini ulimwengu wa roho ukashangaa unavifanya. Maanake Mungu anakuonyesha kwamba wewe ni mbarikiwa au wewe una nguvu za kiroho za kumiliki na kutawala. Hasa ukiota ndoto unaogelea, hata kama hujui kuogelea kimwili, lakini ukashangaa kwenye ndoto unaota unaogelea, unaogelea kiasi kwamba mpaka wewe unaona sio kawaida. Tafsiri yake ni nini? Maanake ni Mungu anakupa taarifa kwamba tunasema kuna baraka ambazo ziko mbele yako ambazo unaenda kuzipokea, au kuna utajiri au kuna mafanikio ambayo utaenda kuyapokea. Kwa ukiota ndoto unaogelea ni alama ya kupata baraka, ni alama ya kustawi, ni alama mambo yako kwenda vizuri. Ukiota ndoto hizi, hata kama umekuwa mkame wa kifedha, lakini ukashangaa mambo yako yalikuwa yaendi vizuri, ukaota ndoto unaogelea, maanake Mungu anakuonyesha ziko baraka ambazo ataenda kukupa na ushindi wa kimungu utaenda kuambatana na wewe. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto upo juu ya mgongo wa tembo. Upo juu ya mgongo wa tembo manake ni nini? Unapoota ndoto upo juu ya mgongo wa tembo ni alama ya kupata baraka, au ni alama ya kupata mafanikio, au ni alama ya kupata utajiri na maendeleo makubwa ya kimungu yataambatana na wewe. Ukiota ndoto upo juu ya mgongo wa tembo, manake Mungu anakuonyesha kwamba mambo yako yatakuendea vizuri na hakuna adui ambaye atakukwamisha au hakuna adui ambaye atakurudisha nyuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapoota ndoto upo juu ya mgongo wa tembo ni alama ya kupatwa na baraka na utajiri na ustawi na mambo yako kukuendea vizuri. Kwa unapoota ndoto za namna hii, hakikisha unazishughulikia mapema na unamuomba Mungu alete baraka zake. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu ziko hapo. Kuna ndoto ambazo unaziota, kuna video, kuna ndoto ambazo unaziota hauelewi maana yake, namba zetu ziko hapo kwenye screen kama unavyoziona. Unaweza ukatufuata WhatsApp ukatuandikia ndoto zako nazo kusumbua, au pia ukihitaji maombi na maombezi, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, na Mungu akubariki sana. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe video yetu hii au kusubscribe channel yetu hii, na Mungu akubariki. Unaweza ukashare video hii ikawaendea watu wengi zaidi, na Mungu akubariki na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.